Katika siku ya leo, njia iliyo bora ya kumfanya au unaweza kusema ya kumwezesha Mkristo kufanikiwa kiroho na kimwili. Njia iliyo bora ya kumfanya au kumwezesha Mkristo kufanikiwa kiroho na kimwili. Mungu wetu anataka kutufanikisha, na sio mpango wa Mungu sisi tuishi kwa shida, sio mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu ametuahidi baraka nyingi mno. Tunazo ahadi nyingi sana za baraka, na Biblia inasema kwamba Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Ni ajabu sana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba nataka tu katika siku ya leo tuangalie njia chache, lakini Mungu anazo njia ambazo anazitumia ili kumfanikisha mtu wake au mtumishi wake au mtoto wake kwa maana rahisi. Lakini dunia pia inayo njia za kuwafanikisha watu, lakini shetani pia anayo njia za kuwafanikisha watu. Lakini mimi nataka tuangalie njia ambayo Mungu anaitumia kuwafanikisha watu wake, njia iliyo bora kabisa. Maana njia iliyo bora ni ile ambayo Mungu anaitumia. Njia nyingine unaweza ukaziangalia, lakini sio kila mtu aliyoko duniani unayemuona kwamba kwa macho ya nyama unasema huyu mtu amefanikiwa. Hapana, mtu alifanikiwa kwa Mungu sio yule mtu ambaye labda pengine ana mali, ana fedha nyingi, sawa, inawezekana hiyo ni dunia iko hivyo, lakini unaweza ukamwona amefanikiwa hivyo, ila kwa Mungu ikawa tofauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Ufunuo Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuwa anasema, watu walikuwa wanasema sisi ni matajiri, yaani walikuwa wanazungumzia vile vitu walivyonavyo, lakini Mungu akawaambia hivi, nyie hamjui kama nyie ni maskini, tena hamna kitu, tena hamna hata nguo, mko uchi, sio nini. Yaani Mungu alivyokuwa anawaona ni tofauti na wao walivyokuwa wanajisemea. Kwa hiyo nazungumzia tu zile njia za kimungu ambazo ni bora kabisa, ambazo zinaweza ukizitumia hizo njia basi utafanikiwa kirahisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi jamani wanataka kufanikiwa? Wangapi hawataki kufanikiwa? Kumbe tunataka kufanikiwa wote, sawa. Bwana asifiwe. Mafanikio ni mazuri kwa sababu hata hivyo ukiwa una shida nyingi utakuwa unatenda dhambi sana kila wakati. Bwana asifiwe sana. Maana kila dakika unataka utumie hata useme hata uongo ili ufanikishe jambo lako. Lakini ukiwa uko vizuri hamna shida. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maskini unaweza kuona ana asilimia ndogo. Maskini ambaye hajaokoka ana asilimia ndogo sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ziko njia, lakini nataka sasa tuangalie njia zifuatazo. Njia ya kwanza ambayo tutaiangalia, ambayo ndio pia andiko letu la msingi linatoka hapo, ni Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 12. Naomba mtu wa Mungu akipata hapa tusome Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Amina. Bwana asifiwe sana. Andiko letu la msingi linatoka hapo, ambapo hapo kitu ambacho nataka uone ambayo inashughulikia njia ya kwanza ili mtu wa Mungu aweze kufanikiwa katika maisha kiroho na kimwili. Njia ya kwanza ambayo anatakiwa itumie Ni kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba toka wewe. Na angalia, kuna vitu pale alikuwa anamtajia. Anasema hivi, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Umeona? Lakini unaweza hapa mpaka mstari wa pili kwanza. Mungu anampa Abraham maelekezo ya kufanikiwa kwake. Na utaona hapa kabisa kwamba sio kwamba alifanikiwa siku ile ile. Alichukua kwanza hatua, na ilibidi afanye hilo zoezi la kutoka aende mpaka mahali ambapo Mungu amemwelekeza kwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kitamfanya mtu wa Mungu afanikiwe ni awe amesikia kutoka kwa Mungu kile anachotaka kufanya. Bwana asifiwe sana. Kuna TV moja ina kipindi kimoja nakipenda, wale jamaa wanaitwa nani, Futui. Sasa kule kwenye ile kipindi kuna jamaa mmoja anaitwa Wakukurupuka. Mnamjua yule jamaa Wakukurupuka? Yaani akisikia neno hajalitafsiri hata ile neno, ajue jamaa alikuwa anasema nini. Anatoka hivyo hivyo anaenda kufanya, yani baadaye wanamwambia tulikuwa tunamaanishi hivi, tulikuwa tuna maana moja mbili tatu. Ila yeye sasa alipolichukua ile neno, kwa sababu yeye ni wa kukurupuka, akaenda nalo hivyo hivyo. Ayo jamaa kweli mimi ananichekeshaga, yani yeye akili yake sijaelewa sana. Lakini sasa mimi huwa natafsiri kwamba huyu jamaa hakusikia vizuri hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akaenda tu ili mradi. Lakini Mungu anataka jamani, kwa hiyo unajua tumefundishwa jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Lakini na tumefundishwa duniani kuna sauti nyingi. Kuna sauti za macho, kuna sauti sijui za watu waliokuzunguka, kuna lazima ujue kuzitofautisha hizo sauti. Sasa wakati unataka ukitaka kufanikiwa vizuri, ukitaka kitu unachotaka ukifanya kisiwe na majuto, uwe umesikia vizuri kutoka kwa Mungu. Na Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza inasema hivi, andika tu: utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Yaani uone kwamba ile neno bidii maana yake ni kwamba unahitaji kuwa na bidii sana ili kuitafuta hiyo sauti. Yaani ujue hii ni sauti ya Mungu, hii hapana sio ya Mungu. Na uzuri mmoja zimetofautishwa tu. Kwa hiyo Abrahamu anapewa maelekezo, anaambiwa utoke wewe na jamaa yako muende mpaka mahali ambapo nitakapoenda kuelekeza. Unajua maelekezo ya kimungu ni mazuri kwa sababu hayana majuto mbele. Bwana asifiwe sana. Kuna mwimbaji mmoja alisema hivi, unichunguze. Hilo andiko liko kwenye Zaburi nadhani, kitu kama hicho, sina nani, kama sio Zaburi nadhani Zaburi. Anasema hivi, unichunguze. Anasema unichunguze njia zangu, uone kama kuna njia itakayoleta majuto mbele yangu, ukaniongoze. Si ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. Kwa nini huyu mtu alikuwa anasema hivi? Hataki kwenda kwenye njia ambayo itamletea majuto baadaye. Watu wengi kwenye ndoa wanajuta kwa sababu hawakusikia vizuri kutoka kwa Mungu. Kuna ndoa ambazo hazina amani. Kuna watu wamefunga biashara zao kwa sababu alikurupuka. Kama ule jamaa niliyokuambia, hakusikia vizuri. Kwa mfano nataka kuanzisha biashara. Je, umesikia Mungu amekuelekeza kwamba ufanye kweli hiyo biashara, au kwa vile umeona fulani anafanya na wewe unataka kufanya? Inawezekana kibiashara ni kipawa. Inawezekana hiyo kipawa hauna. Bwana asifiwe sana. Sasa ukikurupuka haina maana kwamba usifanye biashara. Anachomaanisha ni kwamba umesikia Mungu amekuelekeza. Maana Mungu akitaka atakutengenezea mazingira. Hata kama kutakuwepo na zoruba namna gani, wewe hautaka ufunge biashara, kwa sababu Mungu alikuelekeza hapo, ndiye haya anataka kupitisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna maelekezo mazuri kama ya Mungu.
Hakuna duniani. Hamna maelekezo mazuri kama ya Mungu. Kama Mungu akisema na wewe kukwambia fanya jambo fulani, lifanye kwa furaha na kwa moyo mweupe. Akikwambia nenda, nenda, kwa sababu watu wengi tumefanya kwa makosa kwa sababu ya nini? Ya kukurupuka. Unafanya jambo tu kwa kukurupuka. Unafanya jambo tu kwa msisimko. Unafanya jambo kwa sababu fulani amefanya, lakini sio kwamba ni jambo ambalo Mungu umelisikia moyoni mwako. Mungu akisema na wewe fanya jambo fulani. Na pia Mungu huwa anasemaga na sisi kwenye mambo ambayo yatatuletea mafanikio, lakini si ni wewe ujue kutofautisha sauti. Kwa hiyo tunaenda kama watu ambao tuko gizani. Alafu sasa Mungu anashangaa, mbona huyu mtu nimempa maelekezo haya, haya yangetosha kabisa kumtoa hapo mahali alipo. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja alimaliza chuo kikuu, digrii yake ya kwanza. Alafu akaingia kwenye maombi, akamwambia Mungu, nipe maelekezo, nimemaliza chuo, niende wapi? Mungu akamwambia, si ameenda kutaka maelekezo ya Mungu. Mungu akamwambia, akalala usiku, akaota ndoto, kama ulale hapo wote ndoto uko pale stendi, alafu kuna eneo fulani hivi unaliona kabisa kwa njia ya ndoto, alafu Mungu anakuambia unaona ile eneo hapo, tafuta karai, yale makarai yale ya nani yale, alafu weka wavu juu, choma mahindi. Wewe unajua maelekezo ya Mungu unafikiri ni ya mchezo. Sasa akatoka kwenye ile ndoto akamwambia Mungu, siamini kama ni wewe umeniambia haya maneno. Hivi Mungu kweli mimi na elimu yangu niliona kweli nitasubutu? Wale wasomi wenzangu wakinikuta pale, yani akaanza sasa kuhojiana na ile sauti. Wale wasomi wenzangu wakinikuta pale stendi kweli na choma mahindi, wataniambia nani, umechanganyikiwa au uko sawa? Mungu akamwambia, si unataka nikufanikishe? Kafanya hivyo. Mwambie jirani yako, ungeenda ungeacha? Au ungekemea? Akasema maisha hii sio sauti ya Mungu. Yaani huyu ni ibilisi kabisa, anataka kuniaibisha. Tena utakuwa na andiko useme kwamba imeandikwa, Bwana Yesu nimekukimbilia wewe nisaidie. Ukirudi tena kwa Mungu, ukienda ukipiga wewe tena ukimwambia Mungu anakuambia hivi, fanya kama nilivyokuelekeza. Nenda kafanya kama ulivyoona. Na jamaa unajua akaenda akamfuata nani, mchungaji. Tena sio mchungaji wake. Aliogopa siku kumwambia mchungaji wake, akaenda kumwambia mchungaji mmoja rafiki yake, akamwambia, unajua kuna ndoto nimeota, kuna jambo nimeomba Mungu. Alafu Mungu amenielekeza jambo ambalo naogopa hata kumwambia mchungaji. Kwa elimu nilionayo. Akamrudisha yule mchungaji. Yule mchungaji akamwambia, umeshamwambia mchungaji wako? Akamwambia sijamwambia. Akamwambia kamwambie. Akaenda kumwambia mchungaji. Akamwambia kwanza umekosea, ungemwambia kwanza mchungaji. Akarudi kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, kuna jambo nimekuwa naomba Mungu hivi na hivi, Mungu akanielekeza kwamba nikafanye eti jamani, eti nikachome mahindi pale kweli. Alafu hiyo sehemu anaenda kuchoma mahindi kuna watu wengi, kuna watu watapita pale wanamfahamu kabisa. Akamwambia mchungaji, akamwambia si ulikuwa kwenye maombi, umesikia kwa Mungu, nenda. Akaenda. Akaenda sasa akaanza kuchoma. Yaani ameenda pale lakini ana aibu. Kweli ana aibu, anasema Mungu tunaomba unifunike tu watu wasinione. Akaanza kuchoma mahindi siku ya kwanza, siku ya pili, mwezi ukakatika, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi 6. Kumbe kuna mama mmoja bana ni mtu mkubwa na kampuni. Ila sasa yeye halazagi mahindi yake. Mahindi yake yani ni yale ambayo analeta machache, lakini yale ambayo yametoka yale ambayo yana sukari. Sasa huyo mama alishaya noti. Kwa hiyo lakini naona kama ni Mungu tu, kwa sababu alishaomba Mungu, Mungu alikuwa anamuunganisha. Kwa hiyo akawa anachoma mahindi pale. Choma zake pale mahindi anapata hela, baadaye akaanza kupata hela kule kwenye mahindi bana. Kama vile anataka ule mradi aupanue. Kumbe Mungu amempitisha tu pale. Kuna mahali anaenda. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu amesikiliza, amesikia kutoka kwa Mungu. Yule mama akiwa anasimamisha gari pale, anasimamisha gari yake, anambia nani, nipe mahindi mawili. Anachukua, anaweka kwenye gari yake, anaondoka zake. Siku moja akamuita, akamwambia kijana, hebu njoo. Akamwambia hivi wewe umefika hadi la ngapi? Yule jamaa akacheka. Akamwambia nimesoma soma mamangu kidogo. Akamwambia umesoma mpaka la ngapi? Form 6, form 4 au wapi? Akasema hapana, nimefika chuo. Umesomea nini?
Sawa, mimi ni mhasibu, sema mambo ya mahesabu nini. Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta mtu wa mahesabu. Hebu ngoje. Kesho akampa namba. Wale si wanakuwaga na vile business card. Akamwambia si nitafute. Nijue cha kufanya. Akamtafuta yule jamaa ndo akawa mhasibu, kuchoma mahindi kila kitu akachana nayo. Baada ya siku chache na yeye ana gari yake. Lakini amemsikia kwanza Mungu. Na haya maelekezo Mungu aliyompa ni magumu kibinadamu, ila katika ulimwengu wa roho kuna jambo, kuna mahali Mungu anakusogeza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati huyu mtumishi wa Mungu Abrahamu anaelekezwa, hakuona chochote. Hata Mungu anavyomwambia kwamba nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, alikuwa anajiuliza maswali kama wewe, Mungu atalikuzaje hili jina? Alafu mimi kwanza katika nchi mpaka nije nijulikane ni lini? Mpaka nije Ibrahimu nijulikane huko ni miaka mingapi? Si nitakuta nimeshakufa hata watu wengine hawanijui. Lakini wewe na mimi tunamjua Ibrahimu na hatujai muona. Bwana asifiwe sana. Tunajua habari za Ibrahimu ndio ujue kwamba Mungu anachosema hicho ni halisi kabisa. Kwa hiyo namba moja kwa maana ya kuandika, sio namba moja katika Biblia, ni kusikia kutoka kwa Mungu kama jinsi ambavyo umeona. Namba mbili kiuandishi ni kumjengea Bwana madhabahu. Hiyo ni namba mbili. Nazungumzia njia iliyo bora inayoweza kumfanya Mkristo kufanikiwa kiroho au kimwili. Namba mbili, kumjengea Bwana madhabahu. Ngoja nikwambie, hakuna jambo linalofanyika chini ya jua kwa mwanadamu yoyote, awe ameokoka hajaokoka, ambalo litafanyika nje na kitu inaitwa madhabahu. Haitafanyika, hamna kitu cha hivyo. Ikiwa huyo mtu atakuwa hana Mungu, kuna madhabahu za familia zake zitakuwa zinafanya mambo chini ya hilo jambo. Na ndio maana hata mtu akikosokoswa na gari mjini, akirudi nyumbani anaambia mzee, nilikuwa chupu chupu ningekufa. Mzee anaambia hamna shida. Anaenda na babu yangu mmoja mzaa mama alikuwaga mganga. Mganga sasa anatabiri, lakini kwa anasoma masale. Wangapi wanajua masale? Sasa anachomoa, ukichomoa lile jani la sale hivi, huku kuna kijani, ila pale chini pale kwenye nani kuishia kuna rangi fulani nyeupe. Sasa ile rangi nyeupe pale anakwambia ndo anasomea pale. Kwa hiyo sasa yeye, mimi siku moja nikamwambia hebu nionyeshe haya maandishi unayoona, maana nilikuwa mtoto na nitaka nione, sasa sikuwa sijaokoka pia. Kwa hiyo yeye kwa sababu ana maroho yanamuonyesha. Kwa hiyo anasema hapa sei gari imekosa kosa, ilikuwa ni mbuzi. Natakiwa mbuzi wazape mbuzi. Mbuzi inaletwa, unapelekwa kwenye kitu inaitwa madhabahu ili mizimu iongee na wewe, ikulinde huko na kwenda. Kwa hiyo sasa kila mtu aliyoko chini ya jua lazima awe na kitu inaitwa madhabahu. Yaani wewe lazima una madhabahu yako. Na madhabahu yoyote iliyoko chini ya jua ni lazima iwe inatolewa sadaka. Sawa? Sadaka ziko za namna nyingi. Ziko sadaka za fedha, ziko sadaka za wanyama, ziko sadaka mpaka za binadamu zinatolewa kwenye madhabahu. Sasa ndio maana niende mbele kidogo. Ndio maana unaona baada ya gharika kukoma na ile safina kutua kwenye ule mlima, kitu cha kwanza ambacho Nuhu alifanya ni kutoa sadaka. Na angalia alipotoa sadaka, Biblia inasema akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea Bwana madhabahu akatoa sadaka, Mungu ndo akaongea akasema, sintailaani tena nchi kwa maji, sitaipiga kwa maji tena. Ndo akaweka na ule upinde wa mvua, kwamba ile ishara kwamba inikumbushe imepita kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mungu akiangalia na akitaka kuipiga dunia anaangalia ile. Lakini kabla ya sadaka kutolewa, Nuhu alijenga kitu inaitwa madhabahu. Kwa hiyo hakuna madhabahu bila sadaka na hakuna sadaka bila madhabahu. Bwana asifiwe sana. Iko hivyo. Lakini Yesu alikuja kuzungumza jambo moja, akasema hivi, jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo kutu na nondo hawafiki. Alikuwa anazungumzia madhabahu. Kwa hiyo wangapi hapa wana akaunti benki? Kama una akaunti benki, hata kama ina hela usijali, ila unayo. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana akaunti jamani? Kama una sasa mpendwa, ukafungua akaunti shilingi 5,000. Kuna watu hawapitishagi hela mkononi. Wanasema tupe akaunti namba. Sasa wale ambao mna akaunti mna kaka hela kidogo, niambieni, ukiwa na shilingi 50,000 unataka kutoa laki, itatoka? Kwa nini isitoke? Si unaingiza tu kadi? Wewe unaingiza pale kwenye mashine, unaenda pale unaingiza kadi, inakwambia sio chague Kiswahili, kama Kiingereza unachagua Kiingereza. Tata inakuletea nani hesabu ya hela. Wewe bonyeza tu batani yoyote. Kama 200,000 bonyeza pap 200,000, alafu subiri mzigo. Kama kuna 50,000 ukabonyeza 200,000, tap, haitoki. Kuna kitu kitatoka, karatasi labda itatoka. Cha itakwambia balance. Maana yake hamna uwezo wa kutoa hiyo hauna. Bwana asifiwe sana. Hauna. Inakataa. Sasa ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Ili mtu wa Mungu afanikiwe, lazima ahakikishe madhabahu yake inaingia sadaka. Yaani hata kama ulikuwa unatoaga sadaka 500 500, labda ni kwa ajili ya ufahamu wako. Ngoje nitakuja kuna kipengele hapo nachozungumza, labda kinaweza kikaendana kidogo, kinazungumzia juu ya maarifa. Nitakuonyesha kitu fulani hapo. Lakini kwamba ili ufanikiwe unahitaji maarifa. Sasa sijafika kwenye kipengele. Na nashuhudia kwanza hichi hapa. Ndugu yangu, hakuna mtu ambaye, sikiliza, tusipobadilisha viwango vyetu, yani ngoje, anaishi maisha mazuri dunia hii ni yule mwenye akiba nzuri. Narudia tena, utajanielewa. Nasema hivi, anaishi duniani kwa raha, tena yule ambaye amemwamini Mungu, mwenye akiba. Ngoja nikwambie, wewe ukiwa umeokoka na Yesu naye amejaa tele na nyumbani hamna kitu, wewe utalia tu. Hauna chakula sasa. Hauna. Lakini unaonaje kama una akiba yako pale, umeingiza mzigo? Kwa sababu ili mzigo kule uwepo lazima uingize. Kwa hiyo ukiingiza kule, hapa nyumbani kukiumba kidogo, unazama hapo mjini unachomoa kidogo, kwanza ATM yako huko mengi tu, na hata siku hizi unaweza ukaivuta. Yaani sasa hivi mambo yameendelea. Unaweza ukaivuta ile iko kule benki inakuja kwenye simu. Alafu ikija kwenye simu unaitoa tena, unaipata tu hata kwa wakala. Bwana asifiwe sana. Na pia unaweza ukaingiza hivyo hivyo ikaenda benki, lakini inapitia kwenye simu. Sasa kama hujaingiza kitu kule hautatoa. Nataka nikwambie kweli, kuna watu wa Mungu kabisa wamejazwa Roho Mtakatifu, watakuwa wananena kwa lugha ni sawa, watakuwa kweli yani wamejaa nguvu ni kwa, ila kuna vitu hawataweza kufanikiwa kirahisi, kwa sababu hazina yao mbinguni haina kitu, haina. Na Mungu anasema niangalizieni hazina yake, kuna nini? Hakuna. Yani Mungu hatoi kitu mahali ambapo, yani sikiliza, Biblia inasema hivi, heri kutoa kuliko kupokea. Maanake unapotoa maanake unawekeza, alafu unasubiri kupokea. Maanake wamebarikiwa wanaotoa kuliko ambao wanapokea. Wanaopokea kama waeki kitaisha. Haujanielewa? Unaona, ukiwa na tenki la maji, unajua kwa nini wameweka mrija wa kuingiza na wa kutoa? Yaani wewe kaangalia ile matenki ya maji, alafu kuna mmoja unaingiza maji, alafu mwingine unatoa ili uweze kupata huduma. Kama yale anayeingia kule hayataingia, yale kama atakuwa hata lita 5,000 yakiisha, kama yaingii, imekwisha. Shetani system hii anaiendesha vizuri. Unaona watu wanatangazaga matangazo, njoo huku kwenye hichi chama chetu hatuna sadaka tena, hatuna nini. Hiyo ni mbinu wanaitumia ili kukamata. Ukishaingia wanakuambia tulikwambia hivyo ili usije ukashtuka. Ukiingia Wanakuambia sasa sadaka toa kidogo. Kadiri unavyoendelea kutembea kuna vitu watakuonjesha onjesha vitamu vitamu, no? Basi wakishafika mahali wakukubana nafsi yako hautaweza kuchomoka tena. Kwa hiyo itabidi ufanye maelekezo wanaokuambia. Usipofanya wanakuambia basi tunakufanya maskini. Ukiangalia umenunua Range Rover, ukiangalia umejenga gorofa, wanakuambia tu ukizingua tu gorofa tunaishusha. Na wewe umeshajulikana mjini, utafanyaje? Wanakuambia tutakuaibisha. Kwa hiyo tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Kwa hiyo madhabahu yoyote inastawi kwa kuwekewa sadaka. Ili mtu wa Mungu afanikiwe vizuri. Unajua kwa nini Mungu ameweka huo utaratibu wa kutoa zaka na dhabihu? Huo utaratibu Mungu ameweka sio kwa sababu tu anataka kutubariki. Ni kwa sababu Mungu anataka kuwe na chanzo cha baraka kwenye ile madhabahu yako, kuwe na kitu kinatoka, kuwe na kitu kinaingia na kuwe na kitu kinatoka. Unaona kwa mfano nani? Ulaya kuna watu Ulaya watu kwenye mishahara yao wanakatwa. Mimi na jamaa na ndugu zangu wameshaka Marekani, wengine wako Norway sasa hivi, wengine wako Czech, Slovakia huko, wananiambia kule wakifanya kazi wanakatwa 20% ya mshahara wao unakatwa kwenda kusaidia maskini, lakini pia kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo unaona wale watu ndio maana wanafanikiwa. Kwa sababu gani? Wao wanakatwa mshahara kwa lazima. Yaani mshahara unakatwa kama ni 20%, kama wewe unalipwa laki unapewa 80,000. Pengine 10% itaenda kuhubiri Injili, 10 itaenda kusaidia maskini. Kwa hiyo iko hivyo, yani wameweka hiyo system tu ni automatically inakatwa. Kwa hiyo kuna fungu serikali inawapa. Unaona wahubiri wakubwa wanakuja, serikali unakuta imewagharamia. Wanaenda sasa wanafanya ile kazi kwa sababu kuna fungu linatoka serikalini la kuwafanya wahubiri wakubwa wakasambaze Injili, waeneze huo missionary. Sasa wewe watu kama wale, wewe unataka kweli wasifanikiwe? Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anakatwa hela kwa lazima ili injili iende mbele, ili maskini wapate chakula, ili wapate dawa. Sasa wewe unataka Mungu asimfanikishe huyo mtu kweli? Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba watu hawatoki, hawafanikiwi kama Mungu anavyokusudia kwa sababu ya nini? Ya madhabahu yake haina kitu. Mwambie jirani yako, madhabahu yako ina kitu gani? Ina chochote? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu inatakiwa iwe ina, yani uwe, yani hiyo madhabahu itembee kwenye moyo wako kwamba madhabahu yangu ina kitu. Lazima uweke mzigo. Zaka, dhabihu na sadaka nyingine. Usiweke zote hizo mbili, ziko nyingi. Kwa hiyo hiyo ni namba 2, kwamba njia nyingine lazima umjengee Bwana madhabahu kama jinsi ambavyo unaona katika hebu soma hapo hapo kwenye pointi hiyo. Hebu soma Mwanzo 12 pale pale kama hujafunika mstari wa 7. Mstari wa 7 pale tuone unasemaje.
Mwanzo 12 mstari wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea.
Amina. Bwana asifiwe sana. Mungu anamtokea tena Abrahamu hapo kwenye huo mstari wa 7. Biblia inasema kwamba Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Na Abrahamu baada ya kusikia maneno hayo, Biblia inasema naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Maana yake alijenga madhabahu akatoa na sadaka. Haujengi tu madhabahu, unamtolea pia na sadaka. Kwa hiyo kabla hujaja kutoa sadaka kwenye madhabahu hii ya Bethel, madhabahu ya kwanza ambayo itakuwa imetoa sadaka ni moyo wako. Madhabahu ya kwanza inakaa kwenye moyo wako. Madhabahu ya pili ndio hii, kwa maana unataka kuonyesha kwa matendo kwamba umekusudia kumtolea Mungu hichi, umekusudia kutoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Unachukua hatua ya namna hiyo, kama jinsi ambavyo Mungu ameelekeza kwamba mahali ambapo anatakiwa kutoa ni pale ambapo amepachagua, ambapo ameliweka jina lake pale, kama ilivyo hapa Betheli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Abrahamu akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo kwa nini alimjengea madhabahu? Kwa sababu hizo ndo njia Mungu ambazo anazitumia ili kumfanikisha mtu wake. Lakini jambo la pili, jambo la tatu ni maombi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Alafu mwingine atanifungulia wa Filipi 4:6. Alafu kuna Wakolosai 4:2. Nataka tusome maandiko alafu tuangalie kitu fulani hapa. Hebu tufungue Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Tuone hapo kitu fulani.
Timotheo wa kwanza sura ya 2
Mstari wa kwanza. Wa kwanza tu peke yake.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema kabla ya mambo yote, kabla ya kuanza ile biashara, kabla ya kufanya kitu chochote, Mtume Paulo anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kabla kila kitu kuanza, tunaanza kwanza na dua, tunaanza na maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine vimewekwa, usio kufikiri kwamba vimewekwa kama mfumo fulani wa dini. Ni utaratibu ambao Mungu, ili wewe kufanikiwa vizuri, lazima uanze na hiyo. Hebu twende Wafilipi 4:6. Tuangalie andiko lingine kwenye kipengele hicho. Wafilipi 4:6. Hebu rudia tena mtu wa Mungu. Amina. Bwana asifiwe sana. Anasema huyo huyo Mtume Paulo, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, hilo pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Hakusema haja zijulikane na baba mdogo. Hakusema zijulikane na shangazi. Amesema zijulikane na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kabla mambo yote inahitajika dua. Lakini hutakiwi kujisumbua kwa jambo lolote. Ema peje nako wewe unajisumbua kwa jambo gani? Yaani hutakiwi, yani kwa mujibu wa maandiko, kwa maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anaeleza kanisa hili la Wafilipi, kwamba hutakiwi kujisumbua kwa jambo lolote. Ni jambo gani ambalo linakusumbua? Wewe unatakiwa kufanya jambo hilo hapo. Usijisumbue. Je, katika hilo jambo ambalo linakusumbua umechukua hatua gani? Maana njia ambayo Mungu anatumia kufanikisha ni hiyo hapo. Wewe uchukua hatua za kumuomba. Mungu ameshatutengenezea mazingira. Bwana asifiwe sana. Mungu ametengeneza njia zilizo bora kabisa. Sasa mwenye kazi ya kufanya ili aweze kufanikiwa ni mimi na wewe, ndio tunatakiwa tuchukue hatua kwamba Mungu ameshatengeneza mfumo ambao ukiufuata huo mfumo wa kimungu ambao una mwongozo wa neno la Mungu, lazima tu utakuwa mtu wa tofauti. Bwana asifiwe sana. Lazima utakuwa mtu wa tofauti. Unaona, kwa mfano mtu anaweza akataka kupambana na wewe kimwili. Anakuja nini, anataka kukuharibia kabisa. Yeye labda kwenye kazi, kwenye nini. Sasa wewe usimjibu kitu. Usijisumbue kwa neno. Wewe unapanda naye hapo juu kwenye maombi. Unafuta kila kitu chake, alafu unashangaa unakuja asubuhi, unashangaa kila kitu kiko shwari. Umeshamnyamazisha kabisa. Kuna mwimbaji mmoja mimi nampendaga wa kizamani, lakini yuko vizuri sana. Anasema, unapanga vita ya damu na nyama, mimi napanga za kiroho.
Umeona hiyo? Kwa hiyo yani wewe ukipanga kimwili, yeye anajua mahali pa kwenda ni kwa Mungu. Kwa hiyo hata kujibu anaweza sikujibu. Unajua wakati mwingine unaweza ukafanywa kitu usijibu, alafu watu waliokuzunguka watu wakafikiri wewe ni mjinga kwa sababu ya wewe kuna mahali utamjibu. Utaenda mbele za Bwana, utamwambia Mungu, huyu namalizana naye. Bwana asifiwe sana. Siku moja mpaka mimi mwenyewe baadaye nikasikitika nafsini mwangu. Yaani siku moja jamaa mmoja akaja, tulikuwa tunafanya kazi ofisi moja, na nishasemaga hapa nadhani. Akasema hivi, nimefungua hii ofisi hapa, nihakikishe kwamba nafuta ya huyu jamaa hapa. Nikasema huyu jamaa mbona hilo jambo ni baya? Kwani yeye kwa nini asifungue ofisi kwa ajili ya maslahi yake na familia yake? Kwa nini anataka afungue ofisi hapa eti ili afute ya kwangu? Kwani anajua mimi Mungu ananibariki vipi? Kwani anajua mimi Mungu ananifanikishaje? Nikasema hamna shida. Ikawa siku moja hakuna kazi kabisa, yani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ila ofisi analipiwa kodi, kodi yake ni laki na haijafanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Akaja ofisini akasema, akamwambia naona kama hii ofisi, yani ukiangalia mazingira kimwili kama vile itafungwa kweli. Akasema naona kama mnakaribia karibia kufunga. Sasa vipi kama nikiwaletea mlango mmoja hapa, mtengeneze kwa gharama zenu, angalau muonekane, angalau mpo, alafu mpige rangi mletee pale. Nikamwambia Mungu, hivi kweli huyu mtu atanionyesha dharau mpaka lini? Mimi nikapanda juu. Yesu anafanya ya kimwili, mimi nikafanya ya kiroho. Nikaenda nikafanya maombi, nikamwambia Mungu, huyu mtu ni kitu gani? Huyu mtu hawezi kusema maneno hivi, kuna kitu anajiamini. Sasa nilipoomba Mungu, nikaota ndoto kwamba niko kule ofisini, lakini nafagia wadudu. Yaani wadudu kabisa, unajua wale wadudu wanafanyaga mafinyo finyo hivi. Ndio nilikuwa nawafagia wengi na watoa, hiyo ofisi yetu iko karibu na barabara. Kwa hiyo nilikuwa nawatoa barabarani, eti nasema hao wadudu wametokaje ofisini hivi? Alafu kesho yake asubuhi nikapita pale kwenye ofisi ya yule jamaa. Nikasema moyoni, nikasema Mungu, kama jinsi ambavyo Yesu uliangalia ule mtini ukaukausha asubuhi na mapema, na mimi nakausha hiyo ofisi. Siji, yani Yesu si ndio amenianza, mimi namalizia. Kwa hiyo nikaitamkia neno nikasema Mungu, haijalishi nini kitatokea, lakini hiyo ofisi nimeifunga kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, haitakuwa hapa tena. Alafu nikaendelea na maisha. Sijapata hata kazi. Jamani, sasa ile siku niliyofunga ndio siku mzigo mwingine uliingia kwa yule jamaa wa maana. Hapo sasa mimi nikipita sinapita pale. Akaniambia, "We, Elia, cheki vitu hapo." Ni rafiki yangu sana lakini sasa ananiumiza. Ananiambia, "Cheki mzigo huo mzee. Bado yani kesho natema mwingine." Nikasema hakuna shida. Nishasema hilo nimemaliza. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, miezi 6. Shetani akaniambia, hicho ulichofanya hamna kitu. Nikamwambia sikiliza, hilo nimeshaliandika, sibadilishi. Nitabadilisha endapo Mungu ataniambia. Kwisha. Sasa siku moja sijui nini kilitokea kule. Kashikashi sijui gani zilienda huko. Sijui ni makazi ya watu alikuwa ama sijui alikula pesa sijui ilikuwaje. Yaani ile ofisi ilikuwa kama, yani sasa hivi ninavyoongea na wewe, mpaka lile eneo la ofisi yake limeuzwa. Kwa hiyo hayupo tena, akiniona anakimbia. Anajua sasa huyu jamaa kama ni uchawi anao, huu ni kali yao. Akija namwambiaje sasa mimi nina ofisi sasa. Ile ambayo ilikuwa nataka kuifunga nilikuja nikahamia ofisi nyingine, nikamwambia sasa niko hapa. Kwa hiyo ukiwa na kazi njoo ufanye hapa. Wewe ulifunga ile kule. Ile kule nimehama, sijaifunga kwa ile eneo lako. Nimehama baada ya mwaka mmoja. Yaani maana yake nilifanya tena kazi kwa kipindi kama cha mwaka mmoja, na wale watu wakaniambia tunataka kufanya matumizi hapa. Ya tunataka kubadilisha matumizi. Nikamwambia hamna shida. Wakati huo nataka kuhama mimi na garage mbili. Kwa hiyo naamua tu kwenda kwenye ile garage nyingine ya pili. Sina tatizo. Sina stress. Siendi kuanza moja, naenda tu. Kwa hiyo nikamwambia sasa wewe usipate shida. Ukiwa na kazi njoo fanyia hapa kwangu. Bwana asifiwe sana. Lakini ninachozungumza nini? Usijisumbue. Wewe fanya, wewe ukiona jambo limekuwa gumu, nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu unachotaka kiwe. Litafanyika hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yule mtoto wangu nani? Sara. Akaniambia baba natakiwa niende nikapimwe kipanda uso sijui nini. Yaani chembe cha moyo. Nikamwambia Hichi chembe cha moyo kimekakaje? Kina ncha au kina nini? Nikamwambia sasa sikiliza. Akamwambia baba, kuna mtu anajua kupandisha chembe cha moyo. Nikamwambia sikiliza, mimi mwenyewe baba yako najua kukipandisha. Njoo. Natumia hiyo, sijisumbui kwa neno lolote, naomba tu. Bwana asifiwe sana. Alafu unajua amekuja. Mimi nimemwombea. Nikasikia we chembe cha moyo. Wewe si unanisikia? Alafu unajua ukiwa unamwombea mtu kama mtu ako pembeni, anasema huyu jamaa ngia. Maana si unaongea na mtu ambaye akujibu. Wewe chembe cha moyo, sikia. Nakusikia sasa, nimesikia una imani napandisha, mimi mwenyewe napandishaga. Haya, 1 2 3 panda. Chop. Chembe cha moyo kuisha. Usijisumbue kwa neno lolote. Haona kama na chembe cha moyo kinakusumbua, wewe kipandishe, si unakiambia tu. Chembe cha moyo panda. Bwana asifiwe. Kolosai 4:2. Wakolosai 4:2. Hapo hapo kwenye pointi hiyo. Sawa, hiyo hiyo 4:2. Asante sana. Anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Swala ndugu yangu, ngoja nikwambie. Nilikuwa naongea na nani? Na mama Skofu. Nakupa tu siri kwa sababu sasa nakudokezea kimkate kidogo. Akaniambia hivi, kuna maombi baba Skofu alifundisha hapa, maombi ya kuomba usiku wa manane. Sasa yale maombi alikuwa anaelekeza ule muda wa kuomba, ule muda wa kuomba. Sasa mama akaniambia, akawa ananiambia mimi nilianza baada ya ile somo nilianza kuweka maombi yangu kuomba hivyo. Kwa hiyo yeye alianza yule muda, akasema nilivyoanza kuna mambo mengi yamefanyika, hata sijui yamefanyikaje, lakini najua tu kwamba yale maombi ambayo nilikuwa naomba ndio ambayo yameleta upenyo ambao hata mimi mwenyewe nashangaa. Lakini kuna hiyo kitu inaitwa kudumu. Hebu sema kudumu. Sio jambo la kufanya afu naacha. Lazima udumu. Kwa hiyo yeye amedumu, mchungaji amedumu kwenye hilo jambo na limeleta mabadiliko makubwa, anasema makubwa mno, yani mpaka mwenyewe anashangaa hata vitu vimefanyikaje. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho shetani anamzuia mtu wa Mungu kwa gharama yoyote duniani ni kumfanya asiombe. Yaani shetani akitaka kukupooza, hebu sema kukupooza, anakublock kwenye kuomba. Akisha kufunga hapo, huko kwingine kote hauna madhara. Yaani ni kama mamba ukamfunge mdomo hapa hivi. Huu mkia ni kweli una mishale mishale, una misemeno misemeno, ila hauna madhara kama mdomo. Si ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. Mamba ana madhara, yani kwenye mdomo wake madhara yote ambayo, yani nguvu za mamba zote ziko mdomoni. Kwa hiyo ana power kubwa. Kwa hiyo ukimfunga, ukishambana tu mdomo, basi umemtuliza, unaweza kumkalia. Ule mkia kweli utarukaruka, lakini unaweza kufanya lolote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kitu ambacho shetani anafanya kwa gharama yoyote, yani hata jeshi lake analiagiza kwa gharama yoyote, hakikisha kwamba huyu jamaa akiomba atabadilika tu, atatoka tu hapo alipo. Akidumu kwenye hilo jambo atafanikiwa, na sisi tunataka asifanikiwe. Kwa hiyo mbaneni. Bwana asifiwe sana. Wewe unaona kama Ezra hata unajua mambo ya ustokipa unatakiwa umesomea. Umeshaelewa? Mambo ya ustokipa unatakiwa umesomea. Mimi nishafanya kazi na watu ambao ni mastokipa huko nilipokuwa nafanya kule Mafia kule. Wamesoma kabisa, wamesomea hivyo vitu. Ila Ezra ni stokipa na hajasoma. Ezra amesomea stokipa? Umesomea mtumishi? Hajasomea, ila ni stokipa. Ila kilichomfanya awe stokipa ni maombi. Kwa hiyo ukiwa kwenye maombi utapata hata ustokipa, utapata na mengine mengi. Lakini lazima ukae kwenye hilo jambo. Tuna unajua watu mkimwambia mtu wa Mungu anaona kama vile na, lakini ni kitu ambacho nakwambia chenye uhalisia, ambacho ukichukua hatua ukaanza kufanya hilo jambo ukakaa hapo, lazima utafanikiwa tu. Hakuna mtu anaweza kuzuia hapo.
Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu atakaye wala utakao kuna kwanza, yani ukishadumu hapo, ngoja nikwambie, ukishaweza kung'ang'ania kwenye ile eneo la maombi ukapambana hapo, kuna watu ambao hata kuna watu ambao walikuwa wakujua watakutafuta. Kuna watu ambao walikuwa ni wagumu kutoa, lakini kwako wewe atatoa, kwa sababu kuna namna unabomoa hapo juu. Bwana asifiwe sana. Kuna namna. Wathesalonike, andiko la mwisho hapo kwenye kipengele hicho, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, hebu tuangalie hapo. Alafu tuende kipengele kingine.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ombeni bila kukoma.
17 peke yake. Hebu rudia tena hapo, mtu wa Mungu.
Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno machache sana. Ombeni bila kukoma. Kwisha. Maana yake kwenye swala la maombi hakuna ukomo. Sasa watu wa Mungu wanaweka ukomo. Alafu kati ya kitu ambacho kinatusumbua sana katika maisha yetu haya ya kiroho ni mwili. Hakuna adui mkubwa kwenye maisha yako kabla ya shetani. Adui wa kwanza kwenye maisha yako ni mwili wako. Mwili haujawahi kwenda mbinguni na wala huna mpango wa kwenda mbinguni, ndio maana ukuruhusu uombe. Bwana asifiwe sana. Sasa unasema sasa ngoja nitulie kidogo hapa alafu niamke niombe. Unanyoosha. Unashangaa asubuhi umekucha. Mwili amekamatia, anasema hakuna, hamna kuomba, utanichosha. Hiyo inaitwa sauti ya mwili. Adui wa kwanza wa maisha ya mtu ni mwili wake. Yaani kuna mahali mwili wako inabidi uzungumze nao. We mwili, sikiliza, saa 8 naamka, nataka kuomba. Kwa hiyo utanitii mimi. Mwili unasema sawa. Umeshauambia. Kwa hiyo ila wewe sikiliza mwili, yani mwili bila nasema mwili unashindana na roho. Wala hamwezi kufanya mnayoyataka. Mwili unashindana na roho. Kwa hiyo kabla shetani hajakuzuia kwenye maombi, anayekuzuia wa kwanza ni mwili wako. Ndio maana ukiambiwa njoo mkesha, mwili unakwambia si hivi kweli utaanza kwenda kukesha pale? Kweli uache kulala? Alafu hichi kitanda kitabaki na nani? Hiyo ni sauti ya mwili. Alafu kumbuka leo umechoka sana. Sauti ya mwili. Alafu hata hivyo utaenda hata ule mkesha wa kusifu na kuabudu. Sio lazima huu. Sisi tunasema mwili, sikiliza, utaenda kanisani, utakesha masaa hayo, utarudi nyumbani, ndipo utakapolala. Bwana asifiwe sana. Lazima, yani mwili wako lazima usemeshe, kwa sababu kitu cha kwanza kitakachokuzuia kwenye mafanikio, kinachozuia mafanikio ya mtu, ningekwambia cha kwanza ningekwambia ni mwili. Lakini njia iliyo bora ndio hiyo ambayo tumesema maombi ni njia nyingine bora kabisa. Njia nyingine ambayo ni ya ngapi hiyo jamani? Ya nne. Ya tatu nishaisema. Ya nne. Ya kwanza kusikia, si ndio? Kutoka kwa Mungu. Ya pili, ya tatu maombi. Ya nne hii. Ya nne ni ibada. Ibada. Watu waliofanikiwa duniani, Wakristo waliofanikiwa duniani ni watu ambao wanaheshimu kitu inaitwa ibada ya Mungu aliye hai. Ukitaka kupata upenyo, ukitaka kufanikiwa vizuri bila shida, mwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Sitaki kukaa sana kwenye hilo eneo kwa sababu wewe unalijua vizuri. Lakini kabla shetani hajamfanikisha mtu, anataka ibada. Ibada kwanza ndio tuzungumze mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Unaona ile vita ya Mordekai na Hamani? Wakatengeneza ile nani, wakasemaje? Wakatengeneza mpango ambao lazima ukipita kwenye ule mlango umwabudu kwanza, uabudu kwanza ile sanamu ya mfalme. Lazima yeye uiname, useme uishi milele mfalme. Sasa Mordekai alikuwa inami. Maana Mordekai anajua hiyo ni ibada, siwezi kuabudu hapo.
Na ndio mashtaka yakaenda sasa, kuna watu hawainami sio na nini na nini, hawataki kusujudia sanamu yako, sawa. Nani atafanya ibada ambayo tunajua ibada ya Mungu aliye hai? Hatuwezi kufanya hii. Kwa hiyo shetani anajua wanadamu wenyewe wanataka ibada. Wanadamu, achana na shetani, wanadamu wenyewe wanataka kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Ukienda mahali kwenye kikao cha wakuu sijui wa nani, wakuu wale, usiposema natambua uwepo wa mkuu wa wilaya, natambua uwepo wa mkuu wa mkoa, yaani hata kama ni waziri mkuu amesimama pale anahutubia, lazima ataje uwepo wa wale watu kwanza. Yaani ile ni ibada ile, ndugu yangu. Yaani lazima uwataje kwa vyeo vyao na heshima zao. Natambua uwepo, natambua uwepo, natambua uwepo. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima, yani ibada ya Mungu aliye hai ni muhimu kwenye maisha yetu. Muhimu sana. Ili mtu wa Mungu, yani ukiona mtu wa Mungu amefanikiwa, jua huyo mtu kwamba yani amepata upenyo kwenye swala la ibada. Ndio maana unaona wafano watu wa sifa na ibada huwa wanapataga upenyo kirahisi, kwa sababu wao ni wana maeneo mengi wanakuwa kwenye kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukimwona kiongozi au ukimwona mtumishi, watu kiongozi wa sifa na ibada au amepata shida, ameshindwa kuna nini, jua kwamba pamoja na kwamba anakaa kwenye kitengo hicho, lakini moyo wake hauko pale, anayo maslahi mengine. Lakini ambaye moyo wake ameweka pale, huyo mtu sio wa kawaida sana. Bwana asifiwe sana. Sio wa kawaida sana. Lazima atapo, kwa sababu ni kitengo cha ajabu sana. Yaani mafanikio yetu yanatoka pale kwenye ibada pale. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu alisema hivi, watu hawa wananiabudu bure. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Kwa sababu Mungu, malengo ya Mungu ya watu kumwabudu, ukimwabudu Mungu usitoke kama ulivyoingia. Ndio malengo ya Mungu. Utoke ukiwa una kitu kingine cha kimungu ambacho umekipokea. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Jambo la mwisho. Hapo kwenye ibada, samani. Kwenye ibada hapo andika Danieli 5:25. Naomba tusisome. Alafu Danieli 5:25 alafu utaenda kujisomea nyumbani. Alafu na Danieli 6:1 mpaka 3. Hiyo ndio masuala ambayo utaenda kuona ni masuala ya ibada hapo yalikuwa yanazungumziwa. Lakini jambo la ngapi jamani? La tano La tano, maarifa. Hosea 4:6. Namalizia na andiko hili. Muda wangu ni mzuri, kwa hiyo nataka nitumie muda huu kufanya maombi kidogo. Lakini Hosea 4:6. Kitabu hicho kiko hapo nyuma ya Malaki kidogo. Utakutana na hicho kitabu nyuma kitabu cha Malaki. Hosea 4 mstari wa 6.
Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hosea 4:6, umeona hapa anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini jamani? Maarifa. Hiyo nilikuwa nataka ile A pale. Lakini pia ukisoma na ile B sio mbaya. Lakini nilikuwa nataka uone watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaona watu nchi zilizoendelea wametuzidi kwenye nini unajua? Maarifa. Yaani wanachotuzidi nacho wale watu ni maarifa. Sio kitu kingine. Wanakula kama sisi, wanatembea kama sisi. Walichotuzidi ni maarifa. Sasa ili mtu wa Mungu afanikiwe, njia ambayo Mungu anatumia, cha kwanza anampa maarifa. Bwana asifiwe sana. Anampa maarifa. Dada mmoja yuko hapa kanisani, Mungu akampa maarifa, akaange maandazi. Akaanza tu kidogo tu. Tena alianza akawa anasambaza tu kule hivi na nani chake. Kuna vindoo fulani hivi ukiweka mandazi vinaonyesha mandazi yanaonekana. Si unavijua vile? Akaanza kusambaza hivi. Akija pale ofisini kwangu ananiambia, Basara, na mandazi, naambia niwekee 2000. Namuungisha. Bwana asifiwe sana. Naambia niwekee 2000. Hata kama sina hela naunua, naambia sina hela sasa hivi, lakini niwekee 2000, watu wanaweza kupitia baadaye, ukapitia hata asubuhi. Lazima nikubariki.
Akanani anikia hivyo hivyo. Sasa unajua yule si Mungu amempa maarifa hilo, amepata yani maarifa kwenye hilo, akasema kwani nisifanye jambo hili? Akaanza hivyo hivyo. Yaani sasa hivi ninavyoongea na wewe kila siku anamaliza mfuko wa kilo 25. Sasa asambazagi tena hivi na kile kimfuko, kile kinani. Yaani ni boda boda wanachukua. Yaani sasa hivi ameshakuwa na kiwanda. Yaani akichukua na mandazi yake ni matamu. Matamu sana. Hata kuna mtu wa Mungu mmoja hapa ananitumaga. Ananiambia, baba nani, unaweza nipandisha ile mandazi ya fulani? Naambia napanda nayo. Ni matamu. Ila Mungu amempa nini? Maarifa. Yaani maarifa Mungu atakayekupa. Unaona kama hivi alianza tu kama yani alianza tu kwa sababu Mungu ameshamwambia fanya hicho hicho unachotaka kufanya, utafanikiwa. Akampa maarifa kwenye hilo. Na anafahamu kutengeneza vitu vingi. Anatengeneza makeki manini. Mpaka siku moja akamwambiaje, kwa nini usitafute eneo uweke huo? Akasema mimi sasa acha tu niende hivi. Lakini anafanya mambo mazuri. Ukitaka keki sijui ya nini, hata ukitaka iandikwe na jina inaandikwa. Yaani ana maarifa. Katika dunia tunayoishi, usipokuwa na maarifa hautaweza kuchukua hela kwenye mfuko wa mtu. Kila mtu ni mjanja. Bwana asifiwe sana. Yaani lazima uwe na kitu cha kuvuta pesa yake. Usipokuwa na hicho hautaweza kuchukua hela yake. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja alinipigia simu leo. Yaani akaniambiaje? Wewe fulani hivi kitu yani hicho kitu kinatengenezwa kwa shilingi 25,000 mpaka 30 moja. Yaani anatakiwa nilipe 90,000. Sasa akaniambia we kuna 30,000 hapa. Kama uko tayari nilete hela sasa hivi. Nikamwambia hamna shida. Sasa pale nilipopokea ile simu nikachekecha mara moja huko kwenye halmashauri yangu papo. Nikasema Mungu nimjibuje huyu jamaa? Nikamjibu chap chap. Nikamwambia sasa hakuna shida, lete hiyo hela. Ila haitakuwa na ubora kama ile ya 30 moja. Nitakupa kitu kama hicho hicho hivyo hivyo, ila hakitakuwa na quality ile. Akanambia kwa hiyo sasa unasemaje? Sasa kwa hiyo nimetumia maarifa kuongea naye ili aongeze hela. Bwana asifiwe sana. Akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia ehe, hapo kwenye kufanyaje? Ongeza hela, toa hata 60. Akaniambia 60 hamna, nitakupa 50. Nikamwambia lete. Sasa hiyo nishaongezeka 20, alikuwa hata kunipa 30 eti. Lazima uwe na maarifa ya kuvuta hela ya mtu. Bila hivyo utapata. Bwana asifiwe sana. Naona kama sisi kwenye kazi tunafanya sisi, mafundi ni wengi. Kwa hiyo lazima unatakiwa kuna kitu unatakiwa uwe nacho cha siri sana ambacho wengine wanaweza hawana. Hata kama wanafanya kazi kama ya kwako, lakini hayo maarifa hawana ambao unaitumia wewe ili uweze kukamata wateja, vinginevyo utapata kazi. Sasa na mimi nikasoma soko huo nikasema hapa, kila nyumba nikienda kupima kazi au kila nikienda kuomba kazi nikishatoa hesabu wananiambia fundi, toa hesabu ya maana, huku nyumbani kuna fundi welding kama wewe. Hapo tayari ameshanikata, yani ameshanikata 100%. Kwa hiyo maana yake wananiambia kwamba ukichezea hiyo kazi inafanyika nyumba. Yaani maana yake wananiambia punguza hiyo kazi vizuri, vinginevyo tutampa huyu mtoto nyumbani. Kwani tukupe wewe na kati kuna mtoto nyumbani? Kila nyumba ukienda unaambiwa kuna fundi nyumbani. Kila nyumba ukienda unaambiwa kuna fundi nyumbani. Sasa naambia jamani, kwa hiyo wote mkitafuta mafundi wote kama sisi, hizo ofisi huko mjini tufunge? Akasema sijui na wewe chomea nyumbani. Sasa mimi sasa naingia na gia nyingine na natumia kitu inaitwa maarifa. Naambia hamna shida. Hata kama nafundi nyumbani, lakini mikono yake kwanza na ya kwangu ni tofauti. Natumia maarifa. Anasema hey, naambia tofauti. Hata jina lake na la kwangu ni tofauti. Kweli wote ni mafundi, ila mimi naitwa fundi fulani, yeye ni fundi. Tunatofautiana. Hata kichwa changu ni tofauti na cha kwake. Lakini sio hivyo tu, nikimaliza mzigo nakuletea mpaka nyumbani. Anasema basi wewe tutakupa hiyo kazi. Tutakupa, utaweza mpaka nyumbani? Tutakupa. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni kigezo ni usafiri. Kwa nini tukachomea kule anatoa nani? Achomea hapa. Kama ataleta mpeni. Kwa hiyo mimi nachukua. Sasa na mimi system ndio naitumiaga ndio hiyo. Kwamba nikikufanyia kazi yako mimi nishasafirisha mzigo Arusha, wapi napeleka kwa gharama zangu. Na labda mzigo kwenda mpaka Arusha 50,000 natoa, napiga mahesabu. Kama hii kazi ni ya milioni 2, nitapata faida shilingi 600,000, Lakini nitatoa 50,000 ya usafiri, nitabaki na 500,000. Hiyo 550,000 ni ya kwangu. Je, niache kazi kwa sababu 50,000? Naichukua, namsafirisha mpaka nyumbani, anafurahi. Hata kama alikuwa hamna haja huku, ataleta mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo nachukua ile, unatumia kitu inaitwa maarifa. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na maarifa. Angalia kazi unayofanya wewe, wanafanya watu wangapi? Wewe lazima utumie maarifa. Huyo dada niliyokuambia watu wanaopika mandazi ni wengi, ila wanasema hivi, Yesu pia anatumia nini? Yale mandazi yake ni matamu, ni malaini. Hata yakilala mpaka asubuhi ni malaini. Sasa anatumia nini mimi sijui, sikupo naye. Lakini ni maarifa. Kwa hiyo njia nyingine ambayo Mungu anatumia kumfanikisha mtu, anampa kwanza maarifa. Kama ule jamaa kwanza niliyokuambia, anakupa maarifa, fanya hii, fanya hii. Yale maarifa Mungu aliyokupa yatumie yale yale, unaenda mpaka unakuwa unapanda juu kabisa, unakuwa yani mtu ambaye uko vizuri kabisa, Mungu anakufanikisha kwenda juu kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipawa alichonipa. Kwa hiyo ndio ninaishi kule na kula kule na nini kule, ndio yani mpaka saa nyingine yani nafurahi kabisa yani kile kipawa. Mimi ukiniita saa 8 ya usiku kuja kuchomea geti lako nakuja. Sijali usingizi, najali hela. Bwana asifiwe sana. Najali pesa, nakuja hata kama saa 8 ya usiku. Mradi tu iwe ni kazi halali, nisije nikauawa nikaacha wale watoto wanateseka na familia ikapata shida. Kwa hiyo nakuja. Kwa hiyo mtu wa Mungu, naomba nimalizie kwa watu wa Mungu wengi wanaangamia kwa kukosa nini jamani? Maarifa. Unajua kwa nini hujaweza songa mbele? Haujapata maarifa. Haujapata. Unaona hapa sisi tulivyo hapa sasa hivi. Hapa sisi tunaona hapa hamna fursa yote. Ila kuna mtu anaweza akaja hapa mwenye maarifa akafanya kitu hapa hivi na akapata hela kuliko sisi na sisi tunapita hapa kila siku. Kuna jamaa mmoja ana biashara yake huku, sitaki kumtaja jina lakini nyie mtakuwa mnamfahamu. Mfanya biashara mkubwa, amesoma hapo Mwenge, amesomea mambo ya biashara. Akafungua nini vifaa vya umeme sio na nini na magodoro anauza nani pale pale nani. Yaani yeye alipata maarifa kwamba hii branch ni ya mishe nyingine maeneo fulani pale kuna wanafunzi wanatoka pale Mukopsi watapita. Kwa hiyo akatafuta eneo pale akaweka mzigo. Katengeneza, yani amemaliza kutengeneza mwaga mzigo siku mbili tatu. Na wale wengine na wao sasa pita, ukiona hata mjini pita pale utaona mabanda yanayofanana kama matatu hivi manne, wote wameweka kwa mfumo ule alioweka yeye, wanatumia maarifa yake. Lakini walikuwa hapo siku zote na mbona wasifanye? Ila sasa walivyomuona yeye ameweka na mabango na manini na wao wakaweka hivyo kila kitu, sasa pote pamejaa kitu kinachofanana, lakini alianza ni yule pale aliyetumia maarifa alionayo kutengeneza kitu kama kile, na watu wakaja na akasema hivi kumbe na mimi nitengeneze, na mimi nitengeneze, na mimi nitengeneze. Ila sasa ubaya wa kuiga maarifa ya mtu, huwezi jua yule anatumia mbinu gani. Unaweza ukakwama. Bwana asifiwe sana. Mwenzako anaweza kawa anatumia irizi na wewe umeenda kichwa kichwa tu namna hii ukaumia. Bwana asifiwe sana. Na fundi wangu mmoja kuna kazi anafanya. Yeye sasa akafanya kazi ya nani? Akafanya kazi ya karibu kazi. Akasema alikuwa anamfuata mwenzake. Yaani kuna mchoro, yeye hataki kufuata mchoro. Anasema si grili zinalingana, anafuata yule kule. Sasa yule kule amekosea. Kwa hiyo mimi nikaja nikamwambia hii hebu leta ile picha. Chap. Nikamwambia hii umekosea, mchoro hauko hivi. Sasa alipoanza kukata huyu na huyu kwa akakata kwa sababu amekosea huyu. Sasa yule akamwambia wewe fulani yani akajifanya kwamba ni dereva. Akamwambia tatizo lako hausomi taa. Ukiona ni mitaa nyekundu imewaka maana yake nashika breki. Sasa wewe umekuja tu angalia umeshajaa nyuma tena. Kwa hiyo umejikwaa, unakata tena moja unaanza moja. Kwa hiyo kuna watu pia hawataki kuwa na, yani uwezo wa kufikiri ni mdogo. Kwa hiyo hawezi kutafuta maarifa. Ndio maana unaona wale watu wanafundishaga zile semina za ujasiriamali. Kitu anachofanya anakupa maarifa, kutengeneza keki, si kufanya nini, kutengeneza mabatiki, si anakupa vitu, anakuonyesha jinsi ya kutafuta pesa. Alafu na wewe sasa ukitumia ile maarifa ndio unaenda unafanikiwa. Na Mungu ndicho anachofanya. Anakupa kwanza maarifa. Bwana asifiwe sana. Baadaye una ile kile kitu unaenda nacho mdogo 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 mpaka kinakuwa kitu kikubwa, unakuwa mtu maarufu kabisa.
Lakini ukimwambia mtu ulivyoanza, ulianza kidogo kidogo, lakini Mungu alikupa maarifa. Kwa hiyo hiyo njia nyingine ambazo ziko njia nyingi sana ambazo Mungu anazitumia kufanikisha watu wake, lakini nimekuonyesha tu baadhi, na unaweza pia na wewe ukazifuatilia ukaona ni kitu ambacho Mungu anakifanya ili kutufanikisha. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Hebu tusimame tufanye maombi tukamalize. Tunamaliza. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ee Mungu, ninaomba uniwezeshe kusikia kutoka kwako. Ee Bwana, ninaomba uniwezeshe kwenye madhabahu yangu niweze kutoa sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba unisaidie, uniwezeshe kuwa mwombaji kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu, ninaomba unisaidie, uniwezeshe kuwa mtu wa ibada katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba unisaidie, unipe maarifa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ili kwamba nikafanikiwe sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie tu Bwana akuwezeshe usikie sawa sawa kutoka kwa Mungu. Mungu anapokuelekeza kitu cha kukufanikisha. Lakini sio hivyo tu, mwambie Mungu akuwezeshe madhabahu yako iwe inaingia vitu. Madhabahu yako ingie sadaka, ingie vitu vya kimungu. Yaani madhabahu yako isikae bila kitu. Nenda tu mbele za Bwana. My Lord, my God. Asante Bwana. Lakini mwambie Mungu akufanye kuwa mtu wa ibada. Lakini pia Mungu akupe maarifa. Mungu akikupa maarifa uyatumie. My Lord, my God. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya yote. Ninakushukuru kwa sababu utatusaidia tusikie vizuri kutoka kwako. Lakini Bwana utusaidie pia madhabahu zetu katika ulimwengu wa roho ziweze kuwa hai. Madhabahu ziweze kuwa hai. Maana najua madhabahu inafanya kuwa hai kwa sadaka. Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunaomba pia utuwezeshe kuwa watu wa maombi. Ninajua pia madhabahu inatoka kitu inaitwa maombi. Baba utusaidie pia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maombi yetu kila itwapo leo tuelekeze mbele zako, mbele kiti chako cha enzi. Tuwezeshe, tusaidie kuwa waombaji. Tunakataa ule uzito ambao shetani ameweka kwenye maisha yetu. Tunakataa ile roho ambayo inatukandamiza, inatufanya tusiweze kuomba. Maana shetani anajua kwamba siku tukichukua hatua ndio siku ambayo tutaanza kufanikiwa. Ninakushukuru Bwana kwa sababu utatuwezesha kwa neema yako na kwa uwezo wako, lakini zaidi sana utatufanya kuwa watu wa ibada. Mungu wa mbinguni utatuwezesha kukuabudu wewe siku zote ili tuweze kufanikiwa. Maana tunaona na tunasoma katika maandiko, watu ambao walifanikiwa katika maandiko ni watu ambao walidumu katika kuabudu wewe. Bwana utupe neema, utupe uwezo. Lakini nakushukuru kwa sababu ya maarifa ambayo utaachilia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa sababu maarifa yako tunayahitaji ili tuweze kufanikiwa sisi na watoto wetu, ili tuweze kufanikiwa katika kanisa hili, ili tuweze kufanikiwa katika huduma zetu, ili tuweze kufanikiwa katika elimu zetu, ili tuweze kufanikiwa katika biashara zetu. Tunahitaji maarifa yako Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana tupe neema, tupe maarifa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana umesema katika kile kitabu cha Hosea ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tusiangamie mahali popote kwa sababu tumekosa maarifa. Tupe neema Bwana, tupe uwezo, tupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako na uaminifu. Asante kwa ajili ya yote ambayo umeachilia kwenye maisha yetu.